Mtazamaji, naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kutoa onyo kali kwa viongozi wa Azimio la Umoja, akimtaja kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga na yule ambaye ni naibu wake Bi Martha Karua na Daktari Stephen Kalonzo Musyoka ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Wiper. Akizungumza, naibu rais Rigathi Gachagua amesema kwamba yeye anajua kwamba Raila na Bi Martha Karua na Kalonzo Musyoka hawana serikali ambayo wanaongoza hapa nchini Kenya, na akisema kwamba wale ambao wanawafuatilia kwamba waweze kufanya maandamano ni watu ambao wamepotea njia. Na naibu rais amesema kwamba Raila hahitaji pesa aweze kutumia, kwani yeye hakuna serikali ambayo anaendesha kwa sasa. Ina maana kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kutoa onyo kali mapema kwa viongozi wa Azimio la Umoja ambao wanapanga kuweza kufanya mkutano ama kuweza kufanya maandamano siku ya Jumanne, ambapo naibu rais Rigathi Gachagua anasema kwamba wale Wakenya ambao watakuwa wanawafuatilia ama wanawafuata wale ambao ni wana Azimio la Umoja watakuwa wamepotea, akisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza haitaweza kuruhusu hilo, na akisema kwamba kwa sasa Raila Amolo Odinga na viongozi wengine hawana serikali ambayo wanaongoza, na kwa hivyo hao wako nje na hawafai kuweza kuwapotosha Wakenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya. Kumbuka kwamba muungano wa Azimio la Umoja umeweza kutishia kwamba siku ya Jumanne utakuwa unafanya mkutano mkubwa maeneo ya Kamkunji kule Nairobi, na watakuwa wanazungumza mengi zaidi, lakini mambo ambayo watu wanasubiri kuona ni uwezekano wa Azimio la Umoja kuweza kufanya maandamano. Je, unafikiria kwamba hili litawezekana? Na maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake naibu rais Rigathi Gachagua?